Eti Ruto leo ametoa 20 billion kanisani, alafu pia kuna pesa inapotea 1.2 billion. Mambo ya kanisa, ndugu zangu, hata Biblia inasema toa kulingana na uwezo yako. Ruto ako na uwezo wa kutoa 20 million, ametangazwa. Wewe hii 10 bob umetoa, nani amekutangaza nayo? Bwana Spika, ni aibu sana mtu ametoa sadaka kanisani, unakuja kusema hapa eti president ametoa sadaka ya 20 million. So what? Ruto is able kutoa even a billion kwa kanisa. Wewe toa shilingi 10 yako, toa 5 bob yako kwa kanisa ambayo unaenda.
Bwana, enda kwa mada.
Mambo ya kuleta siasa kwa kanisa hatutaki kwa hii bunge. Wacha kanisa zijengwe hii Kenya. Sababu Bwana Spika, watu wengi wako na dhambi mingi sana.
Ashaanza mada. Ah.
Wengine hapa ni wachawi, wengine ni wezi, wanafaa waombewe. Sasa ukiona mtu ametoa sadaka, anatoa sadaka kanisa ijengwe, ili wewe ambaye hapo wewe ni mwizi umekaa hapa uokoke. Bwana Spika, lazima tuheshimu president. Na mimi sisemi kwa kutetea president, mimi nasema kwa kutetea sadaka. Sadaka ni toleo la Mungu. Ruto is able even to give a billion. Wewe uko able to give 10 bob. Wewe peana hiyo 10 bob yako. Wacha mambo mingi mingi kwa kanisa. Siasa ya kanisa lazima tuachane nayo. My friends, Ruto anaweza toa even a billion na ajenge kanisa. Juzi amekuja hapa ametoa sadaka. Pumbavu walirudisha pesa. Na pesa ikirudishwa wewe ndio mjinga. Tujenge nchi yetu na makanisa, watu waokoke. Wanadhambi ni wengi sana. Mada ya pili, mwingine anasema sijui Raila akisimama 2027. Mimi hata sijui niseme nini Bwana Spika. Wewe hii aibu bado unataka Raila asimame? Hii aibu yote unataka Raila asimame? Bwana, lazima tukue very fair tu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kuja kusukuma hapa Raila kama punda. Kama mambo imekataa, imekataa. Hata muruke juu, muruke wapi? Kama president imekataa, imefanya nini? Imekataa. Mimi naambia Wakenya, imefika wakati raundi hii Raila Amolo Odinga na yeye asapoti mtu. Na mimi kwa maoni yangu kama Mkisii, Raila Amolo Odinga lazima usimame na Wakisii na si tafadhali. Sisi kama Wakisii, Bwana Spika, tumesimama na mzee tangu 2002, 2007 tukasimama na Raila, 2013 tukasimama na mzee, tumeenda hiyo tumesimama na mzee ameshindwa. Sasa ni wakati wake wa kuja asimame aseme Mkisii tosha. Na mimi nataka nionye watu wetu, raundi hii hakuna mambo ya kupembelezana. Lazima Kisii akuwe president Kenya hii, na kama hamtaki, kuna mambo matatu nawaonya. Ya kwanza, tunawaangalia hii Disemba hii. Si mnajua sisi ndio tunawabeba hapa nyinyi. Gari yetu tutaweka rock. Tuone mtaingia wapi. Mambo ya pili, kuna watu hawana bahati Kenya hii. Ndugu zetu kutoka Nyanza, raundi hii lazima msimame na Mkisii. Kama la sivyo, chakula yetu tutaweka X, hamutakula. Yes. Bwana Spika,
Order, order, hey. Hey. Order, order.
Bwana Spika,
Tuko na bunge moja, order. Order.
Bwana Spika, imefika wakati saa hii nasikia watu wajinga Kenya hii wanasema sisi ni watu 300. Useless. Sisi ni watu 300 lakini watu werevu sana Kenya hii. Hakuna mtu mwerevu kwanza Nairobi hii kama Mkisii. Hata nyinyi hivi. Sisi ni werevu kuwaliko. Sasa hii madharau mnakuja nayo, mnasema sisi ni watu 300. Lazima itaisha bwana. Mimi ya mwisho nataka niambie Bwana Raila Amolo Odinga. Raundi hii raundi ni mbaya kwa Ruto. Kila Mkenya analia sababu ya Ruto. Wewe unakuamilia tu Ruto na Wakenya hawataki. Kuja hapa tusapoti Dr. Matiang'i akuwe president. Nimalizie nikiambia ndugu zangu kwa Wakisii. Abagusii baitwase mwabeta.
Hey!
Taite tubatebiga.
Hey!
Abagere batwangire.
Hey!
Lakini raundi yengo baro kitereke kiranya. Ujinga saa hii hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi tunadharauliwa hapa, sisi ni jamii ndogo. Na ukiona sisi ndio tunashika uchumi ya Kenya. Mimi namalizia Bwana Spika nikisema hivi.
Nawapenda sana ndugu zangu, kuja tujaribu Matiang'i ndio kiboko ya Dr. Ruto. Asante sana.